Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa salatuhu wa salamuhu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi min ba'dihi, amma ba'du. Naam, wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa masomo yetu. Leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutakumbushana tafsiri za ndoto za kuoga maji ya baridi usingizini. Ukiota unaoga maji ya baridi usingizini ni ishara ya kitu gani? Ni alama ya kitu gani? Inajulisha nini ndoto kama hiyo? Kwa hivyo leo tutakumbushana, lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndiyo mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Naam, ndugu zanguni watazamaji, wanawachuoni wanasema ukiota unaoga maji ya baridi usingizini, wanasema yumkinu an yakuna dalilan ala shifai min almaradhi, yawezekana ikawa ni dalili ya kupona maradhi. Yani kama una maradhi ya kichawi, hasadi, mashaitani au maradhi ya kibaiolojia, ukalala ukaota unaoga maji ya baridi, basi hiyo ni ishara ya kwamba utapona biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukiamka mshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini wanaendelea wanawachuoni wanasema waqad yakunu alamatan ala dukhuli fi amrin jadidi huwa khairun lirrai, na yawezekana ikawa ni alama ya kuingia katika jambo jipya, aidha kuingia katika ndoa, au kupata kazi au jambo lolote jipya ambalo huwa khairun lirai, litakuwa ni la kheri kwako wewe uliyeota ndoto hiyo. Kwa hivyo wakad yakunu alamatan ala dukhuli fi amrin jadidi huwa khairun lirai, yawezekana ikawa ni alama ama ni ishara ya kuingia katika jambo jipya ambalo litakuwa ni jema, litakuwa ni jambo la kheri kwako wewe uliyeota. Lakini wanaendelea wanawachuoni wanasema waqad yakunu dalilan ala qada'i duyuni, na yawezekana ikawa ni dalili ya kulipa madeni. Kama unadaiwa ukalala usingizini ukaota unaoga maji ya baridi, yawezekana ikawa ni alama ama ni ishara ama ni dalili ya kwamba hayo madeni unayodaiwa utayalipa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wa taufiki fil hayati, na kufanikiwa maishani, bimaana utafanikiwa maishani biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, ikiwa umelala na umeota unaoga maji ya baridi. Kwa hivyo hii ni sehemu ya kwanza, usikose kufuatilia mwendelezo wa tafsiri za ndoto za kuoga maji ya baridi. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.